Naam, kama unavyoona katika video yako hiyo picha ambatanisha ni mizizi ya mti unaoitwa mkwila. Mti unaitwa mkwila, mizizi yake ni special kwa kuchemsha tu. Haiwezekani ikatolewa unga, yani uko hivyo. Naam, kama unavyoiona mizizi hiyo ina faida nyingi sana, lakini hususan inakuwa inaingia moja kwa moja katika kutibu tatizo la uanisi, nguvu za kiume kwa haraka zaidi. Yaani hii huwa hailembeshi, hii huwa hailembeshi. Naam, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Naam, cha kufanya unatakiwa uchimbe au mizizi ya mti unaoitwa mkwila, lakini na mimi mwenyewe kama nitapata picha yake nitaiupload hapo ili watu wauone, naweza kuutafuta. Lakini zaidi unakuwa unapatikana katika pande pande maeneo ya kusini kusini ndio unakuwa inapatikana. Pwani pwani hapo fanye kazi kutafuta, lakini zaidi huku maeneo ya Kilwa Kilwa ndio unakuwa inapatikana zaidi. Ya iko vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikiipata picha tu muda wote naweza nikaiupload, lakini mimi mwenyewe nakuwa naagiza muda mwingine mizigo kutoka huko, naipokea na mie nakuwa naisambaza. Naam, hii ina faida ya kutibu uanisi, nguvu za kiume. Naam, ila sasa nguvu za kiume zinatakiwa liwe tatizo la kawaida, lisiwe la ushirikina la kulogwa. Likuwa la kulogwa, unatumia dawa hii na haitokusaidia chochote. Naam, kwa sababu sasa hivi matatizo yamekuwa mengi. Kwa sababu mtu unaweza kuwa na tatizo ukasema, au labda mwenyewe ukajua tatizo hili mimi inawezekana likawa la nguvu za kiume tu hili, kumbe ndani yake kuna ushirikina ndani yake. Ndio maana wengi wanakuwa wanahangaika sehemu nyingi nyingi, sehemu 10, 15, tumia dawa tofauti tofauti na tatizo bado. Kwa hiyo cha kufanya inabidi uondolewe ya huo uchawi, then ndio utumie dawa. Na kutumia dawa mambo yanakuwa mazuri zaidi. Matokeo kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Hiyo mizizi unataka uichemshe. Unatia na maji ujazo wa glasi kubwa, kishatia inachemka. Na kama mfano na chumvi ya mawe unaweza ukatia kidogo, inachemka, then ikipungua unakuwa unakunywa. Fanya hivyo kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi, fanya hivyo kwa muda wa siku 7, 10. Na wewe mwenye tatizo la muda mrefu, fanya hivyo kwa muda wa siku 10 au siku 14. Matokeo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam. Yaani ukitumia dawa hii na ukiona hujapata unafuu au tatizo halijaondoka, basi tatizo hilo ni la uswahili. Ya, kwa hiyo wewe mwenyewe kwamba utaangalia, unabidi utafute mtaalamu kwa lengo la kuondosha hayo maradhi, kwa sababu inategemea na sehemu ulipo. Mwingine uko Mbeya, unabidi utafute uko Mbeya, lakini wengine waliokuwepo hapa Dar es Salaam hapa Pwani wanakuwa wanakuja kuja ofisini. Ya, inakuwa vizuri kwa sababu unakuwa unatizamiwa kabisa. Ukishatizamiwa kama labda ule uswahili unakuwa hakuna, basi unafungashiwa dawa unatumia, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo inakuwa sio njia na kubahatisha. Ya. Naam, ndio hivyo. Lakini wapo wengine ambao utakuta anakuja muongelea kama nguvu za kiume, kama nguvu za kiume. Ukija ukitizamia unakuta kuna vitu, kuna uchawi, yani kuna ilizi tatu kwamba nataka zitoke, lakini anakwambia metuli tukubaliana kwamba nguvu kwamba basi unamfungashia dawa naenda kutumia. Maana yake zile dawa unakuwa unampa yeye, anasema nifungashie hizo dawa, lakini kwenda kufanikiwa inakuwa kitu kigumu, kuna uwezekano asifanikiwe kwa 90%. Yeah. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishi hapa na kushukuru wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Lakini niko mbioni kati ya siku mbili hizi tatu au siku za karibuni au siku yoyote hapo naweza nikaipata picha yake nika-upload hapo ili watu waweze kuona na waweze wakaitafuta wenyewe waweze kujisaidia. Amina, amina.